Mwanamuziki mpya katika lebo ya WCB na Diamond mwenyewe anamuita mziwanda wake kutokana na yeye kuwa ni msanii wa mwisho kusainiwa katika lebo ya WCB kwa sasa hivi mpaka ambapo msanii mwingine ataongezeka. Leo Zuchu amefanya interview kupitia Wasafi FM na amefunguka vitu vingi kuhusiana na safari yake muziki ilipoanzia na mpaka sasa hivi alipofikia na kupata mafanikio makubwa zaidi ndani ya wiki moja. Ana EP ambayo ina track kama 7, ana video 3 na video moja na viewers zaidi ya milioni 1,700,000. Tayari ashaanza kupata mashavu kama Pepsi na amepata followers wa kutosha kutoka followers 62,000 mpaka sasa hivi ana followers zaidi ya 200,000. Ana subscribers wa kutosha katika mtandao wa YouTube, kama mashabiki ni wengi amewachota. Zuchu amefunguka vitu vingi na anasema kabla hajasainiwa alikuwa analalamika sana na hakuamini kama ndoto zake zingetimia baada ya kukaa bench kwa miaka 4. Anasema kama ningejua kama naandaliwa kwa mambo makubwa hivi nisingelalamika wala kulialia katika kipindi ambacho nilikuwa katika lebo ya Wasafi. Na moja kati ya wasanii ambaye alikuwa anamtia hope sana kati yuko WCB ni Mbosso. Ni msanii wa WCB ambaye alikuwa anamtia moyo sana na siku zote alikuwa anasisitiza kuwa hatakiwi kukata tamaa katika safari yake ya maisha. Zuchu amefunguka vitu vingi na moja kati ya ushauri ambao umeuchukua na kuchukua kama ulivyo ni ushauri wa Queen Darleen, atulie, asihangaike na mahusiano na mpaka pale itakapofikia hatua ya kuolewa. Anasema kwa sasa yupo single, hana mahusiano yoyote ya kimapenzi, na ushauri wa dada yake Queen Darleen ameupokea vizuri sana mpaka ifikie siku ya ndoa ndio watu sasa watamjua mpenzi wake rasmi ni nani, ila kwa sasa hivi anasema yupo single. Pia amefunguka na anasema kuna kipindi alikuwa anahisi kama anatolewa lakini ikawa hatolewi. Akahisi labda kuimba ajui au nyimbo zake ni mbaya na huenda Diamond hakuzipenda. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Zuchu amevizungumza katika interview yake na Wasafi siku ya leo. Na sasa kuanzia sasa hivi muda wote Zuchu anaweza ka drop video mpya yoyote kutoka katika EP yake ya Wana ya I Am Zuchu ambayo ilitoka siku ya Jumapili.